Karibu msikilizaji wangu wa nguvu kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Double Mary, yani Mary Mapacha. Hapa tunamwongelea Merina na Mariana. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo kulikuwa tunaongelea maongezi kati ya Mariana pamoja na mama yake. Mama na wewe, kitu gani kibaya ambacho nilichokuwa nimekujibu hapo? Mimi mbona nimekujibu kawaida tu. Tatizo lako unapenda sana kunisimanga simanga tu na kunisema sema. Basi binti yangu imeisha. Mimi si nilikuwa na kuuliza tu ili nijue jamani. Kwa usalama wako tu, usiwe unatembea tembea usiku, nisamee mama yako. Mama huyo alimshika mkono binti Mariana akimzuia asiondoke na kumkumbatia akimuomba radhi kwa kosa la mtoto mwenyewe. Hauna ujanja kwangu bi mkubwa. Hata kama hukunizaa uliniokota tu, ila mimi ndo binti yako, huna binti mwingine wala kijana wa kiume, na kila kitu ulicho nacho ni cha kwangu. Mariana aliongea kimoyomoyo huku akiwa anatabasamu wakati akiwa amekumbatiwa na mama yake huyo ambaye ni mama mlezi. Kumbe bwana, tukapata kujua kwamba pia binti Merina upande wa pili yuko na mama ambaye sio mama yake mzazi, ni mlezi pia. Lakini huyu Mariana pia naye yuko kwa mama ambaye naye ni mlezi pia, lakini huyu anamdekeza, lakini kule anapelekwa kijeshi jeshi hatari. Wakati huyu hapa Mariana ni kiluka njia, lakini upande wa Merina ni binti wa kanisani. Mambo yalikuwaje na maisha yalikuwaje, nini athiri yao na ilikuwaje mpaka wakawa wao Double Mary, yani Mary Mapacha. Director weni niko nyuma ya mic hapa katika studio Simulizi Mix, na kazi ya karamu ameifanya kwa uzuri kabisa mtaalamu Elia Gweje. YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX app, WhatsApp ni 0677062012. Hebu tuendelee kula burudani wakati nitakuwa nakujuza mambo mengi tunavyoendelea. Tayari mwanadada mrembo Mariana alikuwa ameshatoka nyumbani kwao na nje ya nyumba yao mita kadhaa gari kubwa la kifahari aina ya Range Rover lilisimama na mlango wa mbele wa gari hilo ukawa umefunguliwa taratibu. Akaingia na kumkuta Alfredi ambaye alikuwa akimsubiria. Vipi, nimechelewa? Mwanaume huyo mume wa mtu alimuuliza. Umechelewa dakika 3. Samahani kwa kuchelewa, ila unipongeze kwa kuwa hizo dakika 3 nimejitahidi sana mami. Kulikuwa tuna foleni foleni barabarani. Oh, kumbe. Lakini pamoja na kujitahidi bado umechelewa vile vile. Kinachofuata ni faini. Oh, kwa hiyo tunatozana faini kwa sababu ya kuchelewa. It's okay, sema mrembo. Unataka faini gani? Nilipe nini ili uridhike na uwe na amani na mimi? Alfred muuliza huko niliondoa gari taratibu. Unaiona hii simu? Nimeichoka. Ina miezi 3, nataka nibadilishe. Nilinunua 400,000, kwa hiyo nataka ya 1,000,000 nao. Usijali hilo tu. Alfred hanaga kabisa pambamba. Mwanaume huyo alimjibu na kumbusu shavuni. Safari kaendelea mpaka mbele ya duka moja kubwa na maarufu la simu za bei mbaya. Likasimama na wawili hao wakawa wameshuka kwenye gari na kuingia moja kwa moja, wakaanza kupita kwenye meza za simu kuchagua aina ya simu ambayo Mariana alikuwa anaitaka. Wakati anachagua chagua, mwanamke mmoja ambaye alikuwa yuko upande mwingine akichagua simu aliwaona akionekanika kumfahamu Alfred haraka haraka, akawa ametoa simu yake na kuwapiga picha bila wao wenyewe kujua, kisha akasogea pembeni na kumpigia mke wa mwanaume huyo simu, ikaita na kupokelewa. Hello, Susan, mke wa Alfred aliongea kwa sauti ya chini akionekanika amelala. Shosti, makubwa ninayoyaona huku mwenzio. Makubwa yapi tena jamani? Mbona nitisha shoga yangu? Nimemwona Alfred mume wako na mpaka sasa hivi namuona hapa. Wapi hapo? Kwenye duka la simu, anachagua simu. Kwa nini umwagiza simu mpya? Hapana, mbona simu nimenunua mwenyewe juzi juzi tu hapa, wala sio siku nyingi. Ananunua simu ya nani? Mbona hajaniambia chochote kile na ameniaga tu kwamba naenda kazini? Hapo hapo nilikuwa nataka uhakika tu kwanza. Kiukweli yupo na mwanamke, tena mwanamke mwenyewe sijui ndiye ambaye mliokuwa mmemkuta naye jana usiku au ni mwingine, maana hey, mimi sikuwepo kuona sinema yenu hiyo. Ningekuwepo ningekusaidia shoga kumwangushia kipigo. Mume anauma ise. Hebu niambie, yupoje huyo msichana malaya mkubwa? Mrefu hivi ila kazuri, keupe, kana shape, sura hiyo ndo usiseme yani. Nywele zake ndefu za rangi ya brown eh? Ewa, ndo huyo huyo. Alfred ananitafuta nini mimi jamani? Yaani anataka niue mtu nipate kesi sio? Au hajui kama mimi namiliki bastora? Suzanne aliongea kwa hasira kwelikweli akitaka kulia. Shosti, kumbe na bastora na watu ambizani. Duka gani niambie na kuja sasa hivi hapo na uwa mtu. Hili la sijui kama utawahi kweli, maana wapo kwenye mahaba mazito na wanaweza kuondoka sasa hivi wakishanunua simu. Maana mpaka mabusu wanapigana ni hadharani kabisa bila taibu. Na inaonekana anamnunulia simu ya gharama kweli kweli yani. Wanaume hawa bwana, wanaoita mbwa wala hata wakosei kwa kweli. Yaani unazidi kunitia hasira. Nakuja mimi sasa hivi, sikubali kabisa, nakuja.
Suzana aliongea kwa hasira akitamani kulia machozi na kukata simu kabisa. Yaani ungejua jinsi ninavyofurahi. Haiwezekani kabisa wewe tuwe na pesa, ndoa yako iwe na amani. Wewe umekuwa nani labda? Sisi tumeachika, lazima nawe pia uachike ili tuongee lugha moja. Nakwambia sio kwa sababu nakupenda sana, hapana, ila tu na wewe pia uonje joto la jiwe, maana kila tukipiga story ni wewe tu, mara mume wangu kanibadilishia gari, mara mume wangu kanijengea sijui wapi. Yo, kwani sisi tulipenda kuachika? Mwanamke huyo alisonya huku akiwa anatizama simu na kuirudisha kwenye mkoba wake na kurudi kule alipokuwa ametoka, lakini akajikuta akiwa anakumbana uso kwa uso na Alfred mume wa rafiki yake ni shoga yake Susan ambaye alimuona. Baby, Alfred alimwambia Mariana wakati akiwa ameshamnunulia simu yake ya thamani ya dola za Kimarekani 400, zaidi ya shilingi milioni 1 za Kitanzania. Abe my love, Mariana aliitikia kwa kudeka. Tuondoke hapa, nishaona mchawi hapa. Mchawi wa kutoka wapi tena? Mchana wote huu yuko wapi? Kuna rafiki yake mke wangu hapa. Ameniona na ni mbea huyo, lazima utampigia simu mke wangu tuondoke. Yuko wapi? Kushoto kwetu hapa, ila usigeuke atakuona. Alimwambia kwa kumharakisha. Mariana aligeuka na kumuona mwanamke huyo. Yaani kile kimama ndo unakiogopa Alfred? Ka? Sikiogopi ila najihami dhidi ya mke wangu. Alimwambia akiwa anatoka nje ya duka hilo kubwa na maarufu la simu. Pokea simu Susan, Ogonito naondoka jamani. Ui, nakosa point hapa. Mwanamke huyo alihangaika kumpigia simu rafiki yake Susan, lakini alichokuwa amejibiwa ni ndugu mteja, namba unayopiga inatumika kwa sasa, tafadhali subiri, mteja wetu anazungumza na mtu mwingine. Upande mwingine, msichana Merina alikuwa bado ameduaa baada ya kusikia kauli nzito kutoka mama yake ambayo hakuamini kwanza kuhusu hilo alikuwa limezungumzwa na mwanamama huyo tena kwa msisitizo. Wewe sio binti yangu, binti yangu mimi ni Regina tu. Wewe sio binti yangu, binti yangu mimi ni Regina tu. Kauli hiyo ilijirudia rudia mara mbili mbili kichwani mwa Merina. Mama Mary, kuna nini hapa? Mbona kelele? Baba yao alitoka chumbani alipokuwa amejipumzisha baada ya kusikia kelele sebuleni. Alimkuta bintiye Merina na mama yake wakiwa wanatazamana huku mkewe huyo akiwa amejawa na hasira na Merina machozi yakiwa yanamtiririka machoni. Muulize binti yako huyo hapo, kwa nini kila siku haishiwi vituko na kunifanyia kila aina ya vitimbo mimi humu ndani? Mkewe alimnyoshea kidole Merina. Merina, umemfanyia nini mamako tena? Kuna nini ambacho kinaendelea hapa? Baba, nimevunja kikombe cha mama bahati mbaya, lakini hakubali kuomba msamaha hata kidogo, mpaka ananitolea maneno magumu sana. Nashangaa mtoto kwani hawezi kukosea kwa mama na akasamehewa? Kikombe tu ndio nimetolea maneno magumu kiasi hiki? Kwa nini mimi kila wakati ndo wa kuweza kuonewa watu? Kwa nini mama anipendi? Nimemkosea nini mimi kikubwa mpaka kwake sina jema hata moja? Merina kaongea huku akiwa anaangua kilio. Mdogo wake Regina akabinua tu midomo yake. Baba yake akamfuata na kumshika akambembeleza kwa kumtizama mke wake na Mama Mary, kwa nini? Hayo tena si mtoto ni kweli? Muulize lini nimemnyanyasa mimi? Mtoto mchonganishi sana huyo, aisee, sijawahi kuona. Mke alijibu huku akiwa anabinua midomo. Baba, ni kweli anasema mama kwamba sio binti yake? Sio binti yenu mimi? Merina alimuuliza baba yake swali ambalo alishindwa kulijibu kwa sekunde kadhaa, akabaki anamtizama tu. Mwambie ukweli, unadhani kwamba utamficha mpaka lini? Mkewe alimwambia. Mama Mary, hebu nyamaza. Mzee Dondwa alimkemea mkewe. Sio Mama Mary, mimi ni Mama Regina au Mama Regi. Mwanamama Wende alijibu kwa sauti ya chini. Mzee Dondwa akatikisa kichwa kwa masikitiko na kumshika mkono bintiye Merina, akatoka naye mpaka nje. Baba, nahitaji jibu lako. Anachokisema mama ni kweli au sio kweli? Huna haja ya kunificha tena. Merina alisisitiza akiwa anamsimamisha mzee huyo. Ni kweli Mary, mimi sio babako mzazi na yule sio mamako mzazi. Alijibiwa jibu ambalo likamfanya aduai kwa dakika nzima bila kufanya chochote kile, akiwa amepigwa na pumbuazi. Merina hakuamini alichokisikia kwa baba yake alipoambiwa yeye sio mtoto wao, jambo ambalo lilikuwa ni geni masikioni mwake kulisikia. Siku zote akijua kwamba yeye ni binti mkubwa wa wazazi hao wawili, Mzee Dondwa na mkewe mwanamama Wende. Baba, ni kweli mimi sio binti yenu? Akauliza tena akiwa anahisi kama vile hajasikia vizuri bado. Wewe ni binti yetu, lakini sisi sio wazazi wako halisi Merina. Ni kweli kabisa ninayokuambia haya, lakini hilo halitabadilisha chochote kile. Wewe bado ni binti yetu. Wako wapi wazazi wangu halisi baba? Wako wapi? Wazazi wako halisi walikutupa, hawakukutaka Mary. Mwanamama Wende aliingilia maongezi hayo. Mama Mary, tafadhali embu ungetupisha kwanza. Mumewe alimwambia. Niende wapi mume wangu? Lazima Merina ajue ukweli wote sasa. Muda wa kumficha ficha tu mambo umeshaisha hapa. Hakuna haja ya kuwa na siri tena, ukweli aelezwe tu, maana ameshakuwa mtu mzima sasa kwa kweli. Ala. Mwanamama Wende alijibu kama ameshika kiuno akitazamana na mumewe.
Merina akashindwa kuvumilia baada ya kusikia kauli maneno hayo, aligeuka na kukimbilia chumbani kwake huku babake akimfuata nyuma na kumuita, lakini hakumuitikia wala kugeuka. Alipoingia chumbani akajifungia mlango kwa ndani. Mzee huyo akaishia mlangoni na kubaki akipiga hodi bila majibu yote yale. Akamgeukia mke wake kwa hasira sana. Angalia sasa, umefanya nini wewe? Umefanya nini mwanamke? Tulikubaliana kwamba ili iwe siri kwake na tumchukulie muda wote kama ni binti yetu. Sasa wewe umeshaharibu. Unadhani kwamba Mary atajisikiaje sasa? Nilichofanya la sijakosea. Unadhani kwamba nani ambaye angeweza kuvumilia kuona tu nafasi ya binti yake wa kumzaa inachukuliwa na binti wa kuokotwa tu? Na unaongea kuhusu nini wewe? Hata kama tulimwokota akiwa mdogo sana tukamlea, ile ilikuwa ni zawadi kwetu kwa sababu hatukuwa na mtoto yoyote ule wakati ule. Tulikuwa tunahangaika tu kwenye mahospitali, makanisani kwa ajili ya kwamba upate mimba. Mimi niitwe baba na wewe uitwe mama. Wende, umesahau yote haya? Umesahau kwamba Mungu aliamua kutujibu kwa njia nyingine, tukamuokota huyu mtoto kwenye jalala na tukashukuru sana kwa muujiza, tumemlea kwa upendo wote. Ni Mungu aliyepanga yote haya na lakini baadaye nikashika mimba na kuzaa kwangu Dondwe wa kutoka kwenye viuno vyangu mimi. Na pia hilo usilisahau. Kuzaa kwetu haimaanishi kwamba tumkatae Merina. Bado yeye ni binti yetu, tena ni binti mkubwa na wa kwanza. Oh, na ndio maana kwenye karatasi zako za wosia nikaona kwamba umemweka kama mtoto mkubwa na wa kwanza, si ndio? Na kumhesabu kama mrithi wa vitu utakavyoviacha. Agawane sawa na Regina wetu. Nadhani hukutaka niuone huo wosia, lakini ulichelewa. Kwa bahati mbaya kwako na nzuri kwangu nikauona. Wote nahesabu kama ni watoto wangu, awe Merina au awe Regina. Hakuna cha kubadili hilo. Mzee Dondwe aliongea kwa msisitizo na kusikiliza mlangoni kwa binti huyo, akasikia sauti ya kilio ndani. Akaondoka kuelekea chumbani kwake akimwacha mkewe Wende akiwa bado amesimama pale pale mlangoni akimsindikiza kwa macho, na binti yao wa kumzaa Regina akimfuata mama yake. Mama, baba anaonekana amekasirika sana. Acha akasirike tu, lakini lazima nikusimamia binti yangu. Yeyote hawezi kuingilia kati na kuharibu mustakabali wako mimi nikiwepo hapa hata siku moja. Mwanamke huyo aliongea kwa msisitizo sana. Dada Merina alizidi kuangua kilio akiwa yuko kitandani mpaka akilowesha shuka, huku akitazama picha yake ya utotoni na kuivuta. Uko wapi mama? Uko wapi baba? Kumbe mimi ni yatima na sina wazazi. Aliongea kwa kwikwi na kukumbatia picha yake hiyo ya utotoni akiwa na miezi michache tu tangu aokotwe na wazazi wake hao waliomlea mpaka sasa hivi. Alichokifanya ni kuinuka tu kitandani na kujifuta machozi, kisha akafuata begi lake la nguo na kufungua mlango wa chumbani kwake taratibu. Akachungulia sebuleni kuona kuna nani, akagundua kwamba hakukuwa na mtu. Wote walikuwa vyumbani. Akavaa begi na kuanza kutoka, lengo likiwa ni kuondoka kwenye nyumba hiyo aende popote pale ambapo ataona panamfaa kuishi. Wakati akiwa anatoka na babake naye alitoka chumbani akirudi sebuleni, ikabidi Merina ajibanze ukutani ili asionwe. Mzee huyo ambaye alikuwa amejawa na mawazo alipofika sebuleni alianza kutembea tembea huku akiwa anajikuna kichwa na akionekanika kuwa ametoka tena chumbani kurumbana na mkewe. Akakaa kabisa kwenye kochi ni sofa akitafakari yanayoendelea kwenye familia yake. Kwa nia yaanze wakati huu? Mbona umeshindwa kutunza ahadi yetu mke wangu? Tungemlea tu Merina wetu mpaka tumuozeshe kwa mumewe kwa amani kabisa. Na sio kwamba simpendi Regina binti yetu, lakini kwangu mimi mabinti zetu wote wawili ni sawa. Sioni haja ya kuweza kuwatendea tofauti. Aps. Mzee huyo aliongea peke yake huku akiwa anashusha pumzi na kuchukua glasi ya maji mezani. Akanywa. Muda wote Merina akiwa nyuma anamchungulia akiwa bado ana mahesabu ya kutoroka nyumbani hapo. Alimwona baba yake ni mlezi amekaa kwenye kochi na amempa kisogo na mgongo. Akapita taratibu kwa mwendo wa kunyata akielekea nje, lakini kabla hajatoka mlangoni kabisa akasimama na kumtizama mzee huyo kwa mara nyingine tena. Najua babu unanipenda sana, hata kama mimi sio binti yako wa kumzaa. Na kwa ajili yako nisingependa kufanya hivi. Kuondoka ukuache, lakini nafanya hivi kwa ajili tu ya mama. Sikuelewa kwa nini siku zote hizi alikuwa akinichukia sana. Hatimaye leo nimeelewa, kwani kwa sababu mimi sio binti yake wa kumzaa. Kwa heri baba. Amani yako na mama ni muhimu zaidi kuliko uwepo wangu ndani ya nyumba hii. Nakupenda wewe, nampenda mama, nampenda mdogo wangu Regina pamoja na ndugu wote. Aliongea kwa kitabasamu na kujifuta machozi, kisha akatoka taratibu kuelekea nje, na wakati wa babake mzee Dondwe akageuka kwenye kochi yani sofa akitazama nyuma. Hakuishi hapo, akainuka kabisa na kukifuata chumba cha binti, akagonga mlango akiita bila kufunguliwa. Akaamua kushika kitasa na kufungua mlango taratibu, lakini ndani hakukuta mtu na begi la nguo la binti yake alikuwepo. Merina binti, umeondoka? Aliuliza kwa mshangao kweli kweli. Upande mwingine mwanadada Meriana bado yupo na Alfred. Wanafika kwenye nyumba moja pembezoni mwa mji na mwanaume huyo anashuka na kufungua geti la nyumba hiyo. Inaonekanika hakuna anaishi.
Kisha anataka kurudi ndani ya gari, aliingiza getini, anamkuta msichana huyo mrembo tayari kwa ameshashika usukani akiliingiza gari hilo ndani. Taratibu anamwangalia kwa tabasamu na kulifunga geti baada ya kusaidiwa kuliingiza gari ndani. Anafuata mlango wa gari na kumfungulia mrembo huyo ambaye alishuka huku akiwa amemshika mkono na kumvutia kifuani kwake taratibu. Una akili sana. Angelikuwa ni mke wangu, angesema kwenye gari nimuingize tena ndani. Au ukiwa na mimi utaenjoy sana Alfred. Shida zote za mke wako sahau kabisa, na please naomba usimtaje taje hapa. I'm sorry Mary. Alijibu huku akiwa amemkumbatia na kusogeza midomo yake kwenye midomo ya mrembo huyo taratibu. Alfred, twende ndani. Shh. Kabla hajaongea alinyamazishwa kwa kidole na midomo ya mwanaume huyo ilitua kwenye midomo yake taratibu kabisa, akaanza kunyana mate ni denda wakiwa wamesimama pembeni mwa gari. Alfred hakuishia hapo, akamnyanyua na kuanza kwenda naye ndani. Utaniangusha bwana, alilalamika. Tulia mrembo, nikikuangusha toka tumeanguka wote, alimjibu wakiingia kwenye sebule kubwa ya nyumba hiyo. Akamtupia Merina kwenye kochi ni sofa la kisasa la watu watatu, kisha akavua shati na kulitupa chini akamrukia kwa juu. Bana, mabani huo hayo. Basi bana, Alfred, wewe taratibu utaniumiza. Merina alilalamika huku akiwa na tabasamu, wakati mwanaume huyo mume wa mtu akiwa amemlalia kwa juu wakiwa hapo kwenye kochi ni sofa la kisasa. Kwani Mary, umesahau kwamba nikikuumiza ni kama vile najiumiza mimi mwenyewe? Uongo tu. Kwa hiyo uniamini? Okay. Alitaka kuinuka msichana huyo mrembo akamshika kiuno na kumzuia. Unaenda wapi sasa Alfred jamani? Ndio umesusa? Si uniamini? Kuna haja gani ya kukaa hapa kama uniamini Mary? Nilikuwa nakutania tu bwana na wewe ka. Wanaume wasusagi namna hiyo na wewe. Kwa hiyo ni nyinyi tunapao mlo mnaoruhusiwa kususa mnapokuwa mmekwazwa, si ndio? Yaishe hani, kiss please. Alimwambia kwa sauti ya kudeka. Where? Akimaanisha wapi? Here, akimaanisha hapa. Alimwambia kwa Kiingereza Alfredi akisogeza midomo yake kwenye midomo ya msichana huyo mrembo taratibu na kumbusu, kisha akataka kuitoa midomo yake, lakini Mariana hakuiachia, akakamata kidevu chake na huku akiwa anaachanisha midomo yake na kuanza kumpa denda. Alfredi alijikuta tu akimeshapagawa na mabusu mazito mazito ya msichana huyo mrembo haswa. Walinyonyana mate kwa dakika moja nzima, kisha wakaachana huku wakitazamana usoni, huku wakigusana mapaji ya uso wao, yani komwe. Mary, mwanaume aliongea kwa sauti ya chini huku anashusha pumzi za mahaba. Alfredi, nakupenda, niko tayari kufanya jambo lolote kwa ajili yako. Unanidanganya Alfredi? Siwezi kudanganya, niamini. Alijibu kwa akiwa anampapasa papasa kifuani kwenye matiti yake ya kisichana aliyokuwa amechomoza, alimaarufu kwa jina la chuchu saa sita. Nitakuaminije na wakati una mke wako? Mimi ni mchepuko tu. Nina muda kidogo sana na wewe kuliko mke wako mwenye muda mwingi sana na wewe. Niamini mimi maneno yangu ninayokuambia Mary. Siwezi kukudanganya, nitakupa muda wangu kwa kadri nitakavyokuwa naweza. Labda umwache mkeo, ndipo nitakapokuamini Alfred. Nje hapo siwezi kukupa moyo wangu wote alafu eti uniumize. Usijali kuhusu swala la mke wangu, nitashughulikia tu. Pale sina mke tena, tumebaki kama kaka na dada tu. Hakuna mapenzi tena baina yetu Mary. Hakuna kabisa. Ndio mnavyosemaga hivyo mkiwa na sisi, lakini mkishaondokaga hapa mkarudi kwa wake zenu huko mnatoa sifa kede kede kwa hao hao mnaowaponda mkiwa na sisi hapa. Mariana alimsukuma Alfred ambaye alikaa kitako kwenye kochi ni sofa, kisha yeye akawa amesimama taratibu na kulishusha shusha vizuri gauni lake fupi lililokuwa limeacha mapaja yake nje yote. Akasogea mbele kidogo akimpa mgongo mwanaume huyo. Mary, yani ndio umekasirika kwa vitu vidogo namna hii? Lazima nikasirike. Kwako wewe ni vidogo, lakini kwangu ni vikubwa na vina maana sana. Alimjibu Alfred akawa amesimama, akainuka kwenye kochi na kumfuata mwanadada huyo, akamshika kiuno na kumkumbatia kwa nyuma. Nipe muda kidogo tu niweke mambo sawa, kisha utaona mambo yatakavyokuwa mazuri. Alimnongoneza sikioni na kuanza kumbusubusu kwa akiwa anashuka mpaka shingoni mwa mwanadada huyo mrembo haswa. Niache Alfred, sijisikii tena. Alimsukuma kidogo Alfred akatabasamu na kuingiza mkono mfukoni. Fumba macho Mary. Ili fumba mara moja. Alimwambia Mariana, akamkata jicho na kufumba huku akiwa amekasirika. Tayari kwa hiyo? Aya, fungua macho yako. Mwanaume huyo alimwambia. Msichana huyo akafumbua taratibu na ukutana na ufunguo ukiwa unachezeshwa kichwa mbele yake. Wa nini huu? Wa kwako? Ndio, ni nini? Shika usome. Alipewa akautazama kilichoandikwa. Toyota, ni gari langu Alfred? Ya, la kwako. Liko wapi? We thank you, thank you. Mwah, mwah, mwah. Alimbusu mashavuni mshikaji. Toka tu hapo nje. Alijibiwa akawa ametoka mbio mbio mpaka nje akakutana na gari kubwa tu la mwanaume huyo ambalo wamekuja nalo.
Unanidanganya Alfred. Mbona silione gari lenyewe? Unanitania ete? Ah, mimi mbona naliona? Labda mwenzangu una matatizo ya macho, nikupe miwani? Aliulizwa akiangaza angaza macho kulia na kushoto, na ndipo alipoona kitu kimefunikwa kwa turubai. Alikifuata mbio mbio na kufunua turubai, akakutana na gari dogo aina ya Toyota Verossa jipya kabisa likiwa linang'aa jekundu. Jamani, jamani Alfred, thank you. Alimfuata na kumkumbatia kwa nguvu na kumpa mate, yani denda, akiwa amesimama. Upande mwingine, kijana William alikuwa ofisini kwake kwenye meza yake akiwa yuko mbele ya kompyuta ya mezani akiandika kazi za ofisini kama karani, yani secretary wa kawaida tu. Lakini kazi zilikuwa nzito kwa sababu ya dimbwi la mawazo. Muda wote akimfikiria msichana Merina ambaye waliachana tangu jana usiku, na leo alimpigia simu ikapokelewa, lakini hawakuzungumza vizuri, akiwa bado ana wasiwasi kama msichana huyo atakuwa amemsamea mala kutokana na tukio la jana la kumbusu bila ridhaa yake, mpaka tai akaiona inamkaba shingoni na kuamua kuilegeza. Alichukua simu na kumpigia tena msichana huyo, lakini jibu alilokuwa amejibiwa ni lile, ndugu mteja, namba unayopiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Akarudisha simu mezani na kujikuna kidevu chake, kazi zikiwa haziendi ofisini inavyotakiwa kwa sababu ya dimbwi la mawazo. Mita kadhaa pembeni kwenye ukuta wa kioo ni aluminium unaotenga vyumba vyote vya ofisi vya kampuni hiyo, alikuwa amesimama bosi wake mwanamama Gladness, huku akiupapasa papasa ukuta wa kioo hicho. Mbona una mawazo sana Willy? Nimesha kuvuruga akili eh? Usijali, taratibu tu. Siku sio nyingi utanasa tu kwenye wavu wangu. Mimi ni buibui nisiyekuwa na haraka katika mawindo yangu ya chakula changu, na napenda sana vijana wenye msimamo kama wewe. Mwanaume huyo aliongea kimoyomoyo kwa kitabasamu na kuanza kuondoka taratibu akiwa amevalia suti ya sketi fupi na koti, akielekea ofisini kwake alipokuwa ametoka, akiwa amekuja kumtazama kijana huyo mfanyakazi wake. Willy, Willy. Kijana huyo aliitwa na kushtuka, akageuka na kukutana na mfanyakazi mwenzake wa kike. Oh, karibu. Mbona kuongea mlango muda mrefu sana hujibu na kuita unashtuka hivyo? Upo sawa kweli? Ah, nipo sawa, karibu. Au unaumwa? Unawaza nini kwani? Hakuna ninachowaza. Barua yako hii hapa, nimetuma nikuletee. Alimtupia bahasha mezani. Imetoka wapi? Kwa bosi. Inahusu nini? William aliingiwa na mashaka akihisi isije ikawa anaachishwa kazi. Fungua mwenyewe uone kilichoandikwa hapo ndani. Ukiniuliza mimi nakosa cha kujibu, maana sijafungua na hainihusu. Mfanyakazi mwenzake huyu alijibu. Alfred kama ametikisa kichwa na kuichana bahasha hiyo, kisha akafungua taratibu huku akiwa amejawa na wasiwasi na kuanza kuisoma kwa umakini. What? Alitoa macho alipokuwa amemaliza kuisoma. Kulikoni tena? Mfanyakazi mwenzake alimuuliza akiwa na hamu ya kujua kilichoandikwa kwenye barua hiyo. Alfred akasimama kwanza, akikiacha kiti alichokuwa amekikalia. Kuna nini William? Mfanyakazi mwenzake huyo wa kike alimuuliza baada ya kumwona ametoa macho akikodolea karatasi hiyo aliyokuwa amemletea some kutoka kwa bosi. Nimepandishwa cheo. Siamini, siamini. William akaongea huku akiwa anarukaruka kwa furaha isiyokuwa kawaida. Wow, hongera Willy. Alimpongeza kijana huyo ambaye kutokana na furaha yake alijikuta akiwa anamkumbatia mfanyakazi mwenzake huyo wa kike ambaye alitabasamu alipojikuta kifuani mwa mwanaume huyo. Asante Tunu, asante. Alimjibu kwa kimwacha mfanyakazi mwenzake baada ya kumkumbatia. Tunu akatabasamu na kutoka ofisini kwa William taratibu. Alipotoka tu akasimama kwanza kwenye ukuta wa kioo na aluminium na kujikumbatia mwenyewe huku akimtizama William ndani ya ofisi yake. Leo umenikumbatia Willy, siamini macho yangu. Nitaenda kulala usingizi mtamu sana. Aliongea mwenyewe huku akiwa ametabasamu, macho yote yako ndani kwa William. Kikufurahishacho ni nini na unachokitazama ni nini? Aliulizwa akageuka kutazama kutana na bosi mwanamama Gladness akashtuka. Hamna kitu bosi, nilikuwa tu nina. Alichora kigumizi akikosa cha kujibu na kuondoka mbio mbio kuelekea kwenye chumba cha ofisi yake. Muone miguu yake vile. Bosi huyo msaidizi wa pili kutoka bosi mkuu wa kampuni hiyo mwanamama Gladness anayesimamia wafanyakazi wote alisonya na taratibu akawa ameingia ofisini kwa William akimkuta bado amesimama akiwa kwenye furaha na karatasi yake ya barua ya kupandishwa cheo ofisini akiwa amefumba macho akimshukuru Mungu kwa kusali kimya kimya. Akamsubiri mpaka alipofumba macho yake. Mbona una furaha sana leo Willy? Bosi, asante sana. Ni wewe ndio umenipandisha cheo? Ni mimi? Sasa nani mwingine? Mimi niulizwa jina lipi ambalo linalofaa kuwekwa kwenye nafasi hiyo ya kuwa msaidizi wangu. Nikakuona wewe unafaa Willy. Nikakupendekeza bila hata kigumizi. Asante sana bosi. William alimshukuru mwanamama Gladness. Sasa shukrani ya maneno tutakumbatiwa hamna. Alimwambia huku akiachanisha mikono yake. William akamfuata na kumkumbatia kama alivyokuwa ametaka. Asante sana bosi. Nitafanya kazi kwa bidii sana zaidi nilivyowahi kufanya. Sitakuangusha. Aliongea akiwa kifuani mwa mwanamama huyo. Na kujua kama mfanyakazi mzuri na mwenye bidii Willy, wala hata huna haja kujieleza. Alimjibu kwa kuwa anampiga piga mwanaume huyo mgongoni wakati wakiwa wamekumbatiana bado. Asante sana bosi. Kwa mtego huu lazima unase Willy. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mwanamume huyo aliongea kimoyomoyo huku akitabasamu wakati akiwa bado amemkumbatia kijana huyo, mikono yake ambayo awali ilikuwa ikimpiga piga mgongoni ikaanza kumpapasa pasa taratibu. Bana we. Upande mwingine bado ni pamoto aisee. Midomo ya wawili wanadada Mariana na kijana Alfred mume wa mtu iligoma kuachiana kabisa, wawili hao wakiendelea kunyonyana tu mate mbele ya gari dogo na jipya aina ya Toyota Velosa ambalo msichana huyo amenunuliwa kama zawadi. Mikono ya mwanaume huyo ikiwa imemshika kiuno, ndimi zao zikiwa zinavutana, wote wakiwa wamefunika macho yao. Thank you very much Alfred, thank you. Usijali Mary, ya la kawaida tu ile. Mambo mazuri bado yanakuja mbeleni. Na ndio maana nakupenda. Na mimi ndio maana nakupenda na nakupenda pia zaidi ya mke wangu na mwanamke yoyote yule hapa duniani. Alimjibu huku akiwa amembeba juu juu mikononi. Alfred jamani, utaniangusha bwana, nishushe. Aliongea kwa kudeka. Sikushushi na lazima ulipie hilo gari ushuru leo kwangu. Alimwambia huku akiwa anaelekea ndani. Alipitiliza mpaka chumbani moja kwa moja na kumtupia mrembo huyo kwenye kitanda kikubwa na cha kisasa cha 6 kwa 6, kisha akaanza kuvua suruali yake taratibu. Meliana akiwa amelala chali akiwa anamtizama mwanaume huyo huku akimlegezea macho. Hakuishia hapo tu, alijigeuza na akamuelekezea makali yake huku akiwa anapandisha gauni lake kwa makusudi kabisa. Shepu lake matata akilionyesha na rangi yake nyeupe asili ambayo haijaguswa na mkologo wa aina yoyote ile. Alfredi alizidi kuchanganyikiwa, akarukia kitandani mzima mzima akiwa na boxer tu. Wakati huo simu yake ya mkononi sebleni ilianza kuita mezani na namba ilikuwa ni ya mkewe Susan, ikizunguka yenyewe mpaka inaanguka kutoka kwenye kona ya meza hiyo mpaka chini sakafuni na kuzima kabisa. Mbona upokee simu zangu Alfredi? I hate you, I hate you. Akimaanisha kwamba nakuchukia. Susan aliongea kwa hasira huku akiwa anapiga piga usukani wakati akiendesha gari ambalo iliyumba yumba kutokana na kukosa kwake umakini barabarani. Uwe, shogangu, tutapata ajali bure, hebu kuwa makini basi. Tupo barabarani ujue. Rafiki shoga yake yule yule aliyemuita baada ya kumwona mumewe na mwanamke mwingine alimwambia huku ameshika kifuani upande wa moyo gari lilipokuwa linayumba. Samahani, hivi ulimwona kwa Alfred yule mwanamke? Ndio, kwani unadhani kwamba nakudanganya? Hata picha ninazo. Simamisha gari nikuonyeshe vizuri. Alimwambia Susan kama ametoa gari barabarani na kulipaki pembeni. Rafiki ni shoga yake huyo akatoa simu yake na kumuonyesha picha. Wala hujakosea, ni huyu yule msichana wa jana usiku niliyemfumania na mume wangu jamani, tena usiku wa manane. Alitikisa kichwa huku akishusha pumzi ya hasira kweli kweli. Basi inaonekana mumeo amemkubali sana huyo msichana. Ila karembo aisee. Maneno hayo alimkera Susan ambaye alimkata jicho rafiki yake huyo. Kwa hiyo mimi sio mrembo kuliko huyu msichana, si ndio? Ndio unachokimaanisha? Hamna bwana, nawe Susan. Umenielewa vibaya, wala sijamaanisha hivyo eti. Shuka kwenye gari yangu, unanitibua tu. Ndio tibuka nayo ananitosha hapa kabisa yani. Aya, amekuwa jamani, nilikuwa natania tu. Shuka kwenye gari. Susan aliongea kwa ukali mpaka rafiki yake shoga yake huyo alishtuka na kufungua mlango wa gari taratibu akiwa hajawahi kumwona Susan kwenye hasira kama hizo alizonazo leo. Makubwa haya, leo nashushwa mpaka kwenye gari jamani. Aliguna huku akiweka vizuri mkoba wake begani na kurudisha mlango wa gari hilo la Susan. Samahani, ni hasira tu shogangu. Hebu rudi ndani ya gari tusameane. Susan aliongea kwa upole sana. Kisa mumeo Alfred ndo tunaonekana kwamba wote wakosaji. Mimi sirudi kwenye gari, nitachukua tu zangu bodaboda hapa au bajaji, nitafika tu nyumbani kwangu. Hapana, useme hivyo shogangu, wote sisi ni binadamu tunakosea, kwa hiyo nisamehe tu, ni hasira zile yani. Susan alishuka kwenye gari na kumbembeleza rafiki yake shoga yake huyo, akimnyang'anya mkoba wake na kurudisha ndani ya gari, kisha akamshika mkono ili warudi ndani ya gari, lakini ghafla Susan akasimama akitazama kitu kwa umakini sana. Mbona shangaa hivyo, kuna nini Susan? Rafiki shoga yake alimuuliza. Nimemwona adui yangu yule pale mbele. Aliongea akimuonyesha kwa mkono rafiki yake shoga yake huyo ambaye alitazama kwa umakini sana kabisa. Ndio yeye mwenyewe yule. Alimuunga mkono baada ya kumuonyesha. Wakati huo Mariana alikuwa akitembea na begi mgongoni akiwa anaelekea stendi ya daladala. We malaya, simama, mwenye begi kubwa kama mkimbizi. Alisikia akageuka na kutazama nyuma, akawaona wanawake wawili wakiwa wanamfuata huko akiwa wanamtizama. Hawa wanamuita nani? Mimi au mtu mwingine? Mbona mwenye begi ni mimi peke yangu? Wakati huo Merina alikuwa akitembea na begi lake mgongoni akiwa anaelekea stendi ya daladala. We malaya, simama, mwenye begi kubwa kama mkimbizi.
Alisikia wito akageuka na kutazama nyuma, akawaona wanawake wawili wakimfuata huku akiwa anamtizama. Hawa wanamuita nani? Mimi au mtu mwingine? Mbona mwenye begi ni mimi peke yangu hapa? Alijiuliza na kusimama akamfikia na kusimama mbele yake. Yuko wapi Alfred mume wangu? Aliulizwa. Samani, mnamtafuta nani? Aliwashangaa akatizamana kwanza kabla ya kumjibu chochote kile. Kabla Melina hajakaa sawa akashtukia kizabwa kofi zito la shavuni na mwanamke mmoja aliyekuwa amemuulizia mumewe. Lililokuwa limemuingia kisawasawa hilo kofi. Melina akabaki amejishika shavuni baada ya kupigwa kofi zito bila kujua kosa lake ni nini kutoka kwa mwanamke mmojawapo wa wale wawili waliokuwa wamemvamia. Jamani, mbona mnanipiga? Nilichokosea ni kitu gani? Aliuliza kwa mshangao sana. Unajifanya hujui ulichokosea, si ndio? Kwani jana usiku hukuniona? Umenisahau ghafla au sio? Mwanamke huyo mwenye hasira aliuliza huku akiwa amejishika mikono kiunoni. Mimi mbona siwafahamu jamani? Ninyi ni wakina nani mpaka mnipige? Huyu muongeze kofi jingine Suzana, wala usimlazie damu. Anatuigizia nini hapa kujifanya hajui chochote kile wakati ametoka kununuliwa simu na mimi nikiwa namuona kabisa kwa macho yangu. Macho yangu mawili mpaka picha nimempiga. Rafiki shoga yake alikuwa amekazia. Huyu ni naye leo shogangu. Jana alijifanya kwamba ana minguvu kwa sababu alikuwa anajua kwamba mume wangu angemtetea, lakini leo ni naye hapa. Suzani alimjibu rafiki ni shoga yake huyo na kumfuata Merina, akamshika kichwani nywele zake alizokuwa amekata kwa kunyoa akazivuta. Unaniumiza, hebu niache jamani. Alipiga makelele akijaribu kujitetea, lakini na yule mwanamke mwingine naye akasogea kuamua kumuunga mkono rafiki yake kumshika mwanadada huyo mikono na kuanza kumtandika makonde barabarani. Wapita njia walioko kwenye magari wakiwashangaa na kuwakimbilia ili kutazama tukio hilo, wengi wakiwa na lengo la kutazama tu na ikiwezekana kurekodi kwenye simu zao ili waitume kwenye mitandao ya kijamii, na wachache sana wakiwa na lengo la kusuluhisha ugomvi huo wa wanawake kwa wanawake. Shosti, naona watu wamejazana hapa, mwache tuondoke zetu tusije tukapostiwa huko bule na wambea mitandaoni hadhi zetu zikashushwa huko. Suzani alishauriwa na rafiki yake ni shoga yake, akamshika mkono kumzuia asiendelee kumpiga msichana huyo ambaye alikinga mikono yake tu kujitetea. Malaya mkubwa wewe, na siku nyingine tutakayoonana jua kabisa ndo mwisho wa maisha yako, nitakuua. Alimtishia Merina na kumsukuma akaunga chini begi lake ambalo likatika mkanda akifikia kukaa kitako. Wanawake hao haraka haraka wakaingia kwenye gari na kuondoka kwa kasi kweli kweli, wakimwacha msichana huyo akiwa amejinamia na lia baada ya kufanyiwa vurugu hizo. Blauzi aliyovaa ikiwa imekatwa vifungo viwili vya juu, lakini kwa bahati nzuri alikuwa kavaa singlet kwa ndani, la sivyo angebaki matiti nje nje. Nimewakosea nini kwani wale wanawake jamani? Mbona siwafahamu mimi? Alijiuliza mwenyewe kwa anajifuta machozi na kusimama taratibu huku watu wakimsogelea na kumshangaa, wakinongonezana wenyewe kwa wenyewe. Akainuka taratibu na kujikunguta kunguta. Merina aliitwa geuka na kumuona kijana William akishuka kwenye bodaboda. Alikuwa anapita barabarani, kwa bahati nzuri akamwona na kuanza kumkimbilia. Willy, kulikoni? Mbona uko hapa na upo kwenye hali kama hii? Kwa nini unalia? Nini kimetokea? Alimshika mkono na kumwekaweka vizuri. Sijui Willy, kuna wanawake wawili wamenivamia tu hapa kanipiga. Wamekupiga? Wamefanya nini kwani? Kwa nini? Kwa nini wakupige? Wako wapi hao wanawake? William alipandwa na hasira, kaangaza angaza macho kutaka kuwakimbilia. Wameshaondoka, walikuja na gari. Unafahamu kwani? Mimi siwafahamu. Mmoja eti anadai kwamba nimemchukulia mume wake. Umemchukulia mumewe nani? Wewe? Ndio mimi. Hata sielewi kwa nini wamesema hivyo. Sielewi kabisa. Yaani ningewakuta wangenitambua. Twende tuondoke hapa. Twende kwenu. Alimwambia huko akiwa anambebea begi lake la mgongoni lilokuwa limejaa. Hapana, mimi siendi nyumbani Willy. Unaenda wapi sasa? Kuna mahali tu naenda. Mahali wapi? Unasafiri au? Mbona hujaniaga? Hapana, sisafiri, ila kuna jambo gani ambalo linaendelea Mary? Hebu niambie vizuri. Alimshika mkono akimkalisha kwenye benchi mbele ya duka moja. Msichana huyo akaanza kujifuta machozi kabla ya kuanza kuzungumza. Hakuna kitu Willy, nipo sawa. Machozi yanakutilika alafu unaniambia kwamba upo sawa? Sio kweli Mary. Alimwambia huku akiwa anamfuta machozi mashavuni mpaka machoni kwa mikono yake. Ni kwamba aliongea kwa kigugumizi cha kilio. Kwamba nini Mary? Umefukuzwa nyumbani? Hapana, sijafukuzwa, ila niambie tusiogope. Aliongea na wakati huo kama kawaida ya hali ya hewa ilivyokuwa, mawingu yalikuwa yameshajikusanya juu angani meusi, na kidogo kidogo manyunyu yakaanza kuanguka. Nimeondoka nyumbani. Kwa nini Mary? Ili waishi kwa amani baba na mama. Kwani ukiwepo pale nyumbani hawaishi kwa amani? Si baba na mama yako wale? Unaongea vitu gani Mary? Sio baba na mamangu wale wawili. Leo ndo nimegundua kwamba walinilea tu baada ya kuniokota. Unasemaje Mary? Kijana huyo alitoa macho baada ya kusikia kauli hiyo. Ndivyo ilivyo William. Imekuwaje kwaje? Hebu nifafanulie basi vizuri.
Alimuuliza huku mvua ikikazana na ikabidi wasimame kwa sababu walikuwa wameanza kuloana kwa sababu ya upepo uliokuwa umeambatana na mvua hiyo. Ni story ndefu Willy, yenye maswali mengi, lakini usijali, nitakueleza siku moja. Merina alimwambia huku akiwa anajifutafuta machozi. Mbao hiyo itakuumiza we dada. Mtu mmoja alimpigia kelele Merina. William akatazama na kuona mbao ilikuwa imesimamishwa ndefu ikianguka kutokea nyuma ya msichana huyo kutokana na upepo. Merina alimpigia kelele kuishia hapo, akamshika msichana huyo na kwa sababu wasingeweza kukwepa, aliutega mgongo wake akimkinga msichana huyo asiguswe na kuumia. Mbao hiyo ilimwangukia yeye ikampiga kwenye bega la kulia. Upande wa pili, mahaba ya motomoto yalikuwa yakiendelea chumbani kwenye nyumba ya mafichoni ya Alfred. Alikuwa amelala chali na mwanadada Meliana akiwa amemkalia kwa juu kiunoni, akikata mauno na kujinyonga nyonga kama nyoka, akimpa mwanaume huyo kile kitu roho inapenda. You make me crazy Mary. Akamaanisha kwamba nilipagawisha. Oh yeah. Alfred alilalamika, mikono yake yote miwili ikiwa kifuani mwa msichana huyo mrembo, akitomasa tomasa manyonyo yake taratibu, wakati akiwa amekaliwa wote wawili wakiwa watupu, hawana nguo hata moja kwenye miili yao, zote zikiwa chini sakafuni, wakivunja mlia sita. You deserve it my love, you deserve it. Akamaanisha kwamba unastahili haya mpenzi. Merina alimjibu akiwa analalamika kimahaba, uso akiwa ametizama juu na kuzilushalusha nywele zake ndefu, huku mikono yake ikipapasa kifuani mwa mwanaume huyo aliyekuwa amemkalia kwa juu, wote wakihema na kulalamika kimahaba wakati wakiwa wanamalizia safari yao hiyo ya mwisho kabisa. Meriana akamkalia mwanaume huyo kifuani huku akizibusubusu chuchu za manyonyo yake. Oh, asante Mary, nimeenjoy sana. Alfred akaongea kwa kihema na kumpapasa papasa nywele mwanadada huyo baada ya zaidi ya takriban dakika 20 za kugaragazana kitandani. Muda huo mlango wa chumba hicho ukasikika ukigongwa, wote wakashtuka na kukodolea macho. Nani tena Alfred? Una mgeni? Mariana akauliza kwa wasiwasi. Sijajua ni nani, mbona sina mgeni yote yule na hakuna anayepajua huku kwenye hii nyumba yangu mpya. Alijibiwa na mwanaume huyo ambaye alikuwa na wasiwasi zaidi. Mkeo, unataka kuniambia kwamba hapajui huku? Mariana alishuka kitandani huku mlango wa chumba hicho ukiendelea kugongwa bila tena ya gonga kuzungumza kitu chochote kile. Amewahi kuja mara moja tu. Nilikuja kumuonyesha tu kabla nyumba haijaisha. Sidhani kabisa kama angepakumbuka kirahisi. Kama sio yeye basi atakuwa ni mwanamke wako mwingine. Aya, kafungua mlango. Anaenda kajifiche bafuni basi Mary. Tafadhali isije ikawa ni balaa tupu hapa. Hauna haja ya kunifundisha, ninajua cha kufanya. Mariana alimjibu na kuchukua nguo zake haraka haraka, akatoka na kukimbilia kwenye bafu la ndani la chumba hicho kikubwa cha kulala, yani master bedroom. Mlango sasa ukagongwa kwa fujo kwa sababu umetengenezwa maalum na kisasa zaidi, aliyekuwa nje hawezi kufungua mpaka wa ndani akuruhusu kwa kubonyeza kitufe maalum kwenye kitasa. Alfredi akaufuata taratibu huku akiwa amevaa suruali yake na kujipulizia manukato mwilini. Akafungua mlango na kukutana na mkewe Suzani ambaye alikuwa ameingia chumbani moja kwa moja bila kusubiri na kuanza kuangaza angaza macho. Kuliko tena? Alfred akamuuliza, yuko wapi mwanamke nimfundishe adabu? Naona kaniwahi huko. Ametumia usafiri gani, ndege? Mwanamke gani unamzungumzia hapa Susan? Mbona sikuelewi? Umekuja ghafla ghafla tena bila hata taarifa, na umejuaje kama mimi nimekuja huku? Au umesahau siku hizi kwamba dunia ipo kiganjani? Nimekupigia simu ukawa upokee, unanidharau, lakini wakati huo nilikuwa nimeshakutazama kwenye GPS ya simu na nikajua kabisa ulipo, na ndio maana nimekuja mpaka huko. Sitaki kubadili mada. Yuko wapi huyo msichana? Nauliza. Leo ndio leo, nitaua mtu hapa. Nani namzungumzia hapa? Mwenye huu mkoba ambao niliona simu ya bei kali dukani na nimeikuta humu ndani ya mkoba pia. Mwanamke huyo aliongea huku akiwa anainua mkoba ambao alikuwa ameuficha nyuma. Yaani pochi handbag yake mwanadada Mariana ambayo aliacha sebuleni, na akaitoa simu hiyo ya bei mbaya mpya kwenye mkoba huo ikiwa iko ndani ya boksi lake. Do, aise, kumbe ameviona huyo mwanamke. Na alikuwa amemwambia kwamba nimemnunulia simu mtu. Ah, nimesahau kumbe yule shoga yake alituona kweli. Da. Sijui natokaje kwenye hili janga hapa aise. Alfredi alijiuliza mwenyewe kimoyomoyo huku akiwa anatizamana na mkewe uso kwa uso, macho kwa macho, ambaye alikuwa anasubiri majibu. Du, simu yangu imekamatwa huyu aise, nishakosa hiyo. Yaani hili mwanamke nalichukia mimi kama nini yani. Natamani tu lipate ajali ya gari life na leo sijui natokaje humu bafuni aise. Mariana aliongea kwa sauti ya chini akiwa yuko bafuni akichungulia kwenye uwazi mdogo mlangoni kinachoendelea sebuleni. Upande mwingine bado kijana William alikuwa amemshikilia mwanadada Merina kwa kumkumbatia ili asipigwe na mbao hiyo nzito iliyomwangukia.
Ikiwa imempiga yeye begani mpaka mgongoni kisha ikaanguka chini huku mvua ikinyesha. Upo sawa Mary? William alimuuliza kwa sauti ya chini. Nipo sawa. Je, upo sawa? Ya, nipo sawa Mary. William alijibu na kumwachia msichana huyo ambaye aliinuka taratibu na kumtizama mgongoni kijana huyo, akaona alama kumaanisha kuwa mbao ilikuwa imemgonga. Willy, umeumia? Alishikwa na wasiwasi. Amna, nipo sawa tu Mary, sijaumia sana. No, umeumia mgongoni. Mary, nipo sawa. Kabla mwanaume huyo hajamaliza sentensi yake, ghafla akalegea na kuanza kwenda chini. Merina akamuwahi na kumdaka mikononi kabla hajafika ardhini. Akakaa yeye na kumpokea mapajani. Willy, Willy amka tafadhali. Alimtikisa tikisa mwanaume huyo ambaye macho yake yalifumba na mwili ulimlegea tayari. Akaanza kulia mwenyewe huku watu wakiwa wamemzunguka na mvua ikiwa inanyesha pale pale chini. Nyumbani mzee Dondwe bado alikuwa hana amani, alibaki akizunguka zunguka tu akimuwaza binti Merina ambaye ameondoka nyumbani. Akaelekea chumbani kwao na kumkuta mkewe mwanamama Wende akiwa amejipumzisha kitandani anauchapa usingizi. Unawezaje kulala na wakati binti yetu hayupo hapa nyumbani? Alimuuliza mkewe. Atarudi tu, kwani hapa juu hapa si nyumbani kwao? Alijigeuza upande wa pili akiendelea kulala, amebeba na begi. Amesikitika sana na ameondoka kwa ajili ya maneno yako wewe na matendo yako kwake Mama Mary. Huoni kama unatakiwa kuwajibika kwa ajili ya hili? Mwanamama Wende aliamka kitandani na kukaa kitako huku akiwa anamtazama mume wake na kutikisa kichwa. Sasa mume wangu, kati ya mimi na huyo Merina, nani ambaye alikuwa mwiba kwa mwenzake? Alafu kingine ni mkubwa yule, juzi tu hapa akulala nyumbani, alala kwa mwanaume, akasingiza kwamba anaenda kwenye mkesha kanisani na kumbe mwongo tu. Asubuhi mwanaume anapiga, nikapokea, kaanza kuuliza jinsi usiku wao wa jana ulivyokuwa mzuri sana, walivyokuwa wamegaragazana kitandani. Akiwa hajui kama anaongea na mimi mama yake. Kwa hiyo hata sioni haja ya kuweza kununiana nuniana tu hapa na kugombana gombana kisa Merina. Na kingine ninaitwa Mama Regina au Mama Regi. Hilo jina la Mama Mary kila siku nakukumbusha kwamba sio jina langu mimi. Binti yangu ni mmoja tu, tafadhali tusikwazane. Jaribu kumpigia tujue yuko wapi. Hana simu, alitumbukiza kwenye maji kisa mwanaume wake huyo, maana kila mara simu sikioni tu, simu mkononi. Akiosha vyombo na simu mkononi, akifua simu sikioni, anapika simu sikioni. Mungu si Asumani. Jana nimempa kazi ya kujaza maji kwenye pipa, sasa kama kawaida yake muda wote simu sikioni. Akaitumbukiza chumbwi ndani ya pipa la maji. Na sidhani kama eti itapona tena. Wewe ushinda Melina hapa nyumbani, na ndio maana humjui vizuri binti yako. Unajua tu kwamba ni msichana mzuri, lakini vituko vya Melina na vijua mimi hapa naishinda naye muda wote nyumbani tangu mdogo mpaka anapokuwa anasoma na hadi sasa hivi. Mwanamama Wende alimwambia mume wake ambaye aligeuka na huku akiwa anajikuna ndevu zake kidevuni zilizokuwa zimeanza kuota mvi. Wakati huo huo Regina binti yao alikuwa amesimama mlangoni akisikiliza kinachoendelea ndani. Baba anaonekana anampenda sana dada Melina kuliko hata mimi. Afadhali alivyoondoka, maana kwa jinsi alivyokuwa ananifuatilia fuatilia na kunichunguza chunguza tu mpaka nakosa uhuru. Msichana wake akasonya na muda huo huo akaanza kujisikia kichefuchefu, akataka kutapika kutoka, akatoka mbio mbio akiwa anakimbilia chooni. Alivyoingia tu akatapika moja kwa moja, akashindwa hata kurudisha mlango kujifungia. Akainama huku akiwa na hema na kupiga piga kifua. Nilimwambia mimi yule tutumie kinga, nipo kwenye siku zangu za hatari, lakini hata hakutaka kunisikiliza. Jamani jamani, au mimba. Ui, mlango sijaufunga mama sijaka. Aligeuka kutaka kufunga mlango wa choo hicho ili afunge, akakutana mama yake akiwa amesimama mlangoni, akashtuka. Ni kweli umechelewa? Kwa nini unificha, hutaki nione kwamba kitapika? Umepata mimba eh? Mama yake alimuuliza swali zito ambalo likamfanya Regina atulie kwa sekunde kadhaa akitafuta nini cha kujibu. Mama, Regina alishikwa na kigugumizi akabaki akiwa anajikuna tu kichwa chake na kujikuta akiwa anatapika tena kwa mara nyingine huku akiwa anakohoa. Mama yake akaufungua mlango na kutoka chooni humo, kisha akarudi na maji kwenye kikombe cha plastiki akampa binti huyo ili asukutue, kwa kirudi mlangoni na kusimama, mikono kaikunjia kifuani. Maliza kusukutua ili tuambiane vizuri nini ambacho kinachoendelea hapa, alimwambia binti huyo ambaye alisukutua tu mdomo na kumtazama mama yake, kisha akajishika kichwa. Kichwa kinagonga mama. Nini tena Regina? Mwanamama Wende aliingiwa na wasiwasi na kumkimbilia binti akamshika mkono. Nahisi umauma tangu asubuhi ya leo, tumbo linavuruga tu. Hatuna chumbani ukajiandae twende hospitali ukapime, jitahidi sana eh. Aliingiwa na wasiwasi akampeleka binti huyo chumbani kwake, kisha haraka haraka akatoka kwenda chumbani kwao, na alipokuwa amemwacha mumewe Mzee Dondo kwenda kumpa taarifa binti yao Regina. Alipoona mama yake ametoka tu haraka haraka akachukua simu na kumpigia mpenziwe na mwanafunzi mwenzake wanasoma wote chuo cha elimu ya juu.
Vipi Reji? Sauti ya kiume ilisikika upande wa pili wa simu, aliyepokea kaonekana amelala. Nilikwambia mimi tusifanye bila kinga siku ya hatari. Ona, leo nimeanza kutapika. Nahisi kabisa mimba imeshaingia tayari. Mimba ya nani? Kwani mimi nimefanya nani mapenzi? Nitajuaje kama unafanya na mimi tu? Kwani una mmoja tu? Mimi nimelala saa hizi nimechoka, usiniambie habari zako za ajabu ajabu hapa. Kama mimba kampeleke aliyekupa. Mimi nataka nimalizie chuo fresh kabisa bila mizigo mizigo yote iliyonihusu. Unasemaje wewe? Halo, halo. Aliita tayari simu ilikuwa imeshakatwa. Alipojaribu kupiga tena jibu alilopewa ni ndugu mteja, samahani. Namba unayoipiga inatumika kwa sasa, tafadhali subiri. Regina akaitupa simu yake kitandani kwa hasira, na wakati huo baba na mama yake wakawa wamekuja chumbani na kumkuta kama jinamia kimya kitandani akionekanika kuna jambo linamtafakarisha. Akiwa hana ili wala lile, kioo cha simu yake kilitoa mlio, ni silent, kiliwaka, na kabla hajainua uso na kuitazama mama yake akawa ameichukua na kuitazama. Wakati huo huo ujumbe mfupi SMS iliingia ambapo mama yake aliuona ukisomeka hivi: usinitafute tena Regina, mimi nina demu wangu nampenda, tafadhali tutaonana wabaya. Hiyo mimba kampelekee aliyekupa, kuanzia leo sitaki mazoea. Bwana Mawende alisoma ujumbe huo mfupi, yani SMS, na kumtizama binti ambaye naye alimtizama akitamani kukijua alichokuwa anakisoma mama yake kwenye simu yake. Macho ya kijana William yanafunguka taratibu tangu apoteze fahamu na kujikuta akiwa amelala kitandani na mama yake akiwa amesimama kando yake na wanafamilia wengine. Merina aliita baada ya kumuona msichana huyo. Angalau sasa umeamka. Roho yangu itatulia. Mama yake aliongea wakati wakiwa kwa hospitali wodini, na muda huo huo akaingia bosi wake mwanamama Gladness ambaye alikuwa amepewa taarifa ya kuumia kwake, akaja mbio mbio. Jamani, yuko wapi William? Nataka kumuona. Aliongea akampisha na akamkuta kijana huyo akiwa amelala kitandani. Bosi, unaendeleaje Willy? Ilikuwaje kwaje? Naendelea vizuri tu bosi. Niliangukiwa na mbao nzito sasa ikanipiga mgongoni, begani na kichwani upande wa hapa. Jamani pole sana. Wakati mwingine wangu unakuwa makini jamani. Nilikuwa nimepata wasiwasi sasa kwa kilichotokea. Asante bosi kwa kuja. William alimjibu na moyo ambaye alichangamkiwa sana na wanafamilia wake, hasa mama yake mzazi. Nje mwanadada Melina alikuwa akitembea tembea tu akiwa amezuiliwa na mama yake William kuingia wodini, akiwa na wasiwasi juu ya hali ya kijana huyo, rafiki na mtu wake wa karibu sana. Mlango ulifunguliwa, mama mzazi wa William akatoka taratibu. Melina akamfuata kwa kukimbilia. Mama, William anaendeleaje? Anaendelea vizuri tu. Naweza kwenda kumuona? Akauliza akishindwa kuvumilia na kutaka kumpita mama huyo ili aingie wodini, lakini mkono wake ukadakwa. Unakwenda wapi? Nataka nikamwone Willy mama. Kwa ruhusa ya nani? Tafadhali mama, Willy ameokoa maisha yangu mimi. Itakuwa ni vibaya nisipomjulia hali. Sikia msichana. Hivi unaujua uchungu wangu na muda niliobeba mimba ya miezi 9 kisa tu huyu mwanangu azaliwe? Yaani mwanangu angekufa kwa ajili ya uzembe wako tu. Umewahi kuwaza kama angeangukiwa na kitu kizito chenye ncha kali ingekuwaje labda? Kumuona hautamuona na sitaki nikuone hapa, potea. Alimkaripia. Melina hakuwa na namna zaidi ya kutikisa kichwa na kuondoka taratibu kama alivyokuwa ameamriwa na mwanamke huyo, mama mzazi wa William. Wakati huo bosi wa William alikuwa yuko mlangoni akilishuhudia tukio hilo. Mama William aligeuka na kurudi wadini. Ni nani yule binti? Ndiye aliyesababisha mwanangu akaangukiwa na hicho kitu kizito. Mbao ya nguzo, maana alikuwa amezubazuba tu kwa mujibu wa mashuhuda. Alimwambia, na mwanamama Gladness akatikisa kichwa huku akirudi ndani, na wakati huo William alikuwa anainuka kitandani akiwa kitako taratibu. Yuko wapi Merina? Je, yupo salama? Akauliza, wote wakatizamana baada ya kusikia jina hilo. Mbona anajali sana kuhusu huyo Merina? Ni nani kwake? Lazima nichunguze. Bosi mwanamama Gladness akaongea kimoyomoyo akichukizwa na kitendo cha William kumuulizia msichana huyo. Asalale. Upande mwingine kwenye varangati, bado Alfred alikuwa amesimama mbele ya mkewe akionyeshwa pochi ya handbag ya kike na simu ya bei kali aliyokuwa amenunua siku hiyo hiyo, akibaki akiwa anajikuna kichwani na kuuliza, wewe, hivi ni vya nani? Huu mkoba na hii simu au vya mwanaume hivi, si ndio? Hamna mke wangu, hiyo simu ni ya kwako, nimekununulia. Nilikuwa nataka kukusurprise leo. Alizuga mkewe akatikisa kichwa kwa kitabasamu. Wao, unadanganya, lakini unachokosea ni kitu kimoja tu. Haujui kupangilia uongo wako. Kama haujui huyo mwanamke wako, nimemkamata leo na kumpa kipigo cha mbwa mwizi, ila bahati yake kulikuwa kule barabarani. Asa kama ndo yeye huyo huyo ambaye amekuja mpaka huku kuniwahi mimi, basi leo ajiandae tu kuimbia tulikupenda, ila Mungu amekupenda zaidi. Mwanamke huyo aliongea huku akiwa anafungua zipu yake ya mkoba wake yeye mwenyewe na kutoa kisu kikali cha kufungua cha chuma. Unataka kufanya nini mke wangu? Alfred akatoa macho kwa hofu. Utajua hujui.
Hapana mke wangu, usifanye hivyo. Kosa ni la kwangu. Mimi ndiye ambaye niliyemfuata. Na hili nitabadilika. Usiwe mke wangu, nataka ile watoto. Alitaka kumshika lakini akageukiwa na kunyoshewa kisu na mke wake huyo ambaye uso ulimbadilika akawa mwekundu kweli kweli. Kaa mbali na mimi Alfred. Nililoamua nimeliamua. Huko huko alipojificha nitampata na kumtoa mautumbo yake nje. Ukinisogelea na kuchoma wewe kwanza. Hakuna kinachonizuia kwa sasa hivi. Mkewe alimtisha kwa kisu kisha akawa ameufuata mlango wa bafuni haraka haraka. Mungu wangu, Mariana leo anakufa. Kesi jamani. Alfred akajishika kichwa huko akiwa anamkimbilia tena mkewe, maana bafuni humo humo ndimo alimokuwa Mariana. Bana, msikilizaji, unataka kujua nini kilitokea baada ya hapo? Nani alikufa? Ana kenyeka mama kana mbwe hata nguvu akana. Juzi tu kamejipeleka peleka kakashika kakanamiza kwenye matope kakatununta kweli kweli, afu yote kamekuja na kisu. Sasa kageuzia kakaua kenyewe itakuwaje? Huu ni mwisho msikilizaji wa sehemu ya pili, lakini ni mwanzo wa sehemu ya tatu ambayo ndani ya S-Mix Up naipata sasa hivi bila kusubiri. Ni simulizi ni kisehemu ya kusisimua sana. Kumbuka kule Gladness, bosi wa William, ameamua kumwandama, amepania kumwandama binti Marina, lakini mama wa William hamtaki kabisa Marina. Marina ameondoka kwao. Pengine mimi na wewe tulikuwa tunafikiria kwamba Marina baada ya kuondoka kwao atakuwa yuko nyumbani kwa William na ataishi kwa raha na amani, lakini tayari mama wa William hataki kabisa kumwona Marina kwa sababu anaamini kwamba mwanae alipata matatizo kwa sababu ya Marina. Bosi wa William naye kaamua kuingia kazini kumchunguza Marina, lakini huku upande wa pili Marina anaandamwa na mke wa Alfred akijua kwamba ndio Mariana, lakini Mariana mwenyewe kisu kinamfuata huko chooni. Nani ataibuka kutoka ndani ya hicho choo? Najua vitu kama hivyo, anaweza kaenda yeye na kisu akauawa yeye na hicho kisu alichoendacho, lakini mimi sijui, nawazia tu. Lakini ndani ya sehemu ya tatu majibu yote yanapatikana huko msikilizaji. Elia Gweje ndo mtunzi, director wenu ndo msimuliaji, na Simulizi Mix ndo andaji, na ndo maana unaipata kupitia SMX app, ni Android application iko pale Play Store, unaipata mpaka mwisho kabisa sehemu ya 10, haina msimu wa pili. Mwisho ni sehemu ya 10 ndo mwisho wa simulizi yetu. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012 ujipatie simulizi mpaka mwisho kabisa. Tukutane katika sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea. Right now. Ciao.